Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sasa mimi niko na furaha sana Bishop, kama tulikutana last tukasema tutakutana leo kwa sababu ndio tunaanzisha kanisa letu. Kwanza niko na furaha sana, tayari tuko na waumini wawili wageni.
Amen.
Tafadhali wacha waamuke, brother yangu, tutaanza na huyu brother. Utaamuka utuambie tu majina yako kidogo, alafu tuende kwa mwingine. Asante, karibu sana.
Amen. Amen.
Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Mike Masai. Nimekuja kushiriki hii kanisa ya Mwangaza na tutakuwa ninyi pamoja.
Yes, papa karibu.
Asante.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Kwa majina naitwa William Munyanya kutoka Siriye.
Yes.
Nimekuja kwa hii kanisa na washiriki na nyinyi kuanzia leo mpaka mwisho. Nimekuja tu kabisa kabisa.
Amen.
Haleluya.
Nimeuona kweli mkono wa Bwana Yesu.
Nimeuona mkono wa Bwana.
Amen.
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 Niko na furaha sana Bishop. Kanisa tunaendelea kama msalaba.
Hallelujah.
Sasa sisi kabla tutapoteza muda, kwa sababu hii ni nyumba tu ambayo tunafanyia. Inafaa tukuwe na uwanja, inafaa tukuwe na nini? Tukuwe na uwanja yetu, kanisa tujenge. Hiyo ndio kitu ya maana kwanza.
Amen.
Sasa before tuendelee, nataka tu maybe kama mtu unaweza sema kitu yoyote yenye unachiwezea.
Amen.
Tunaweza anza harambee ili ndio tununue shamba ama uwanja.
One.
Uwanja ya
Ya. Sasa tuanze kuchanga pesa ama kuna mtu mwenye anaweza kutupatia kiwanja hapa? Tunachanga tu.
Maybe kunaye.
Kuna uwezekano wa mtu kupatikana.
Kunaye
uwanja
uwanja?
Niko na swali pasi.
Yes.
uliza.
Na mbona hata hujakaribishako bishop pia asalimie yako pia lakini wamjue?
Bishop wakati wake huko.
Okay, sawa.
Yes. Okay, kuna mtu hata tulikuwa na mtu ako na uwanja. Ni nani wewe mwenye ako na uwanja tafadhali?
Ako.
Yes, papa.
Amen, amen.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili nimekuja kwa hii kanisa na roho moja, mimi naenda kuwapea kiwanja ya kujenga kanisa.
Yes.
Hallelujah.
Ash!
Na bibi yako umemjulisha kiwanja ama umetuona ndio useme tu ama?
Bibi yangu hana shida, anajua Mungu, anajua neno la Mungu, ako na imani, tunaenda kujenga kanisa.
Yeah, by the way.
Asante.
Asante, amen.
Lakini tafadhali asifanye hivyo alafu kiwanja ikatuletea shida. Yeah.
Ikatuletea shida.
Bibi yake anakuanga mzuri.
Niko na swali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nilikuwa na swali kwa sababu mimi nikiwa na wakati free.
Uliza.
Eh.
Mimi ni mtu wa land survey.
Yes.
Hiyo shamba yako iko na land title deed?
Iko nayo.
Asante.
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 Karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Alafu brother yangu ulikuwa umebeba mkono na wewe uko na nini ambao unaenda kutupatia?
Okay, Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi nasimama mbele yenu ni kuwashukuru sana kwa kunikaribisha kwa hii kanisa yenu mara hii ya kwanza.
Yes.
Mimi nilikuwa nimejitolea kwa roho yangu moja, naweza nikawasaidia na mapati ya kujenga kanisa. Naweza nikawasaidia na mapati kama 45 hivi.
Hey.
Kumina?
45 hivi.
Alipana tano. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hiyo ni neema ya Mungu.
Amen.
Hiyo ni Mungu ambaye ananena.
Pastor, na venye tulikuwa tumepulani kanisa la mabati 10.
Yes. Na mabati 10.
Hapana.
Luka sana.
Hiyo ni revelation ya kwamba hii kanisa inaenda kuona watu wakubwa.
Asante, asante.
Brother yangu pia hapa utatupatia yako kitu ama?
Ah, huyu. Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa nimeonelea maybe nazapatikana kaa kuna matofali na mchanga pia nimetoa iko mtoni. Huko river yetu huko chini huko. Sasa kama mnaweza beba tu mi iko.
Na mimi nilikuwa nafikiria kanisa la mabati.
Kanisa ni ya permanent ama?
Tena baba ni. Asante.
Asante.
Asante. Mungu akubariki.
Asante sana mchungaji.
Asante.
Yes.
Asante.
Asante.
Asante kabisa.
Karibu pia wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi inaonekana karibu kila kitu imetolewa.
Yes.
Lakini lazima utoe kitu.
Yes.
Lazima nitoe kitu kumkomo.
Kabisa kabisa.
Ya.
Sasa kwa hiyo maneno, niko na trakta kama 4 zinaweza pepa hiyo matofali na zitafanya shughuli za kanisa. Pia niko na basi ambayo washirika wakitaka kwenda kwa kanisa ingine, hiyo gari itawapeleka.
Asante kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Unaona hii alafu utabarikiwa.
Kumbe nakuonanga tu hivi basi.
Yes, mtafika mahali mtabarikiwa.
Niko na pesa. Niko na pesa.
Na mkibarikiwa watu wataanza kusema sijui nani amenunua majina. Hapana, ni kwa ajili ya kumtolea Mungu.
Ai, tuko na pesa. Mungu,
Mungu.
Asante sana.
tuko na pesa. Amen.
Bishop, mimi hata naona tayari tunaweza fungia hapo kanisa tukutane ingine. Ama kuna mtu hapo, kuna mtu ako na swali kweli?
Mimi naona hakuna swali.
Niko na swali.
Hakuna.
Yes, hakuna swali.
Gani.
Uliza swali.
Yes, tuombe tuende nyumbani.
Mchungaji, kwana watu watafanya tu bila chakula ama?
Yes. Oh, okay, asante.
Tunaona hawa.
Asante.
Okay, sasa mimi
Wacha waulize maswali wajumuishe, tutajibu tu pamoja.
tutajibu tu pamoja.
Okay, mchungaji, acha mimi nikuje nikuulize swali moja.
Yes. Yes.
Sasa kama wewe bishop, unajua hii kanisa tunakuja kujenga na wewe ndio mwenye utakuwa unaishi hapa.
Yes. Mm.
So as a bishop, unaweza ukatuonyesha kitu kimoja yenye unaweza ukatusaidia nayo, kaa chakula ya kupea mafundi ama sijui nini isaidike, si ndio?
Ama kulipa mafuta.
Ya, ama kulipa mafundi ama hiyo hautawezana nayo bishop.
Nakuambia mapema. Ni swali ya bishop.
Okay, ni swali ya Bishop ama ni yangu kwanza?
Ni ya bishop,
Ni
Ni swali ya bishop.
bishop, bishop.
swali ya bishop, ni ya bishop mchungaji.
Ni ya bishop mchungaji.
Ni viongozi tu ya kanisa.
Okay. Oh, viongozi wa kanisa.
Mimi kama bishop, mimi ni mtu mkubwa sana.
Kabisa.
Mm.
Amefanya vizuri sana.
Na umesoma.
Ya. Enyewe tulikuwa tumeapa hapo.
Uh-huh.
Watasikia. Sasa now that mmetoa kila kitu, si ndio?
Yeah.
Kama ni chakula tutapeana.
Mm.
Kama mimi nitasimamia au fundi kidheri haiwezi nishinda.
Ndio.
Haiwezi nishinda, watakula tu, usikuwe na shida.
Haina shida.
Okay.
We pastor, maybe pastor anaweza sema chenye atapea.
Alafu okay, kama mimi pastor pia mimi kama pastor
Ama ganda bishop, ama ganda.
Ndio.
nimekubali naenda kutoa chumvi na sukari yenye siku ya kujenga. Ni hiyo.
Ndio.
Hiyo
Sawa.
Iko sawa, iko sawa.
niko sawa? Sawa, asante.
Lakini ngoja nikuulize.
Asante.
Sasa sisi tunaweza
Ngoja nikuulize.
okay.
Pastor anaweza aje akatoa chumvi?
Mnalalamika nini?
Anaweza aje akatoa chumvi bana.
Bana chumvi mchungaji.
Na kama mtoto kanaweza katoa na pastor anakulanga sadaka yetu.
Wacha tuongelee nje, wacha tuongelee nje.
Okay. Hapana, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
So katika kitabu Bible says, unaona?
Yes.
Ndio.
Bible says the person who is going to complain in the house of the Lord is going to be cursed.
Yule ambaye wacha mimi niseme okay, translate.
Yes, Bishop.
Umesema the person
Yes, the Bible says that that person who is going to complain in the house of the Lord is going to be cursed.
Okay, wait, Pastor. In which verse or in which book are you talking
Yeah.
na huyu amekuja tu
about?
We shall go and
sahi.
Yeah.
read.
Okay.
Ama tutaendelea tu next, tutaendelea next.
Tutaendelea tu kuanzia hapo, wacha tuamuke tushikane.
Sasa tumeongea mambo mengi.
Mambo mengi kwa ajili ya muda.
Na kupikia simu.
Okay. So tutaimba wimbo, Bishop atatuombea.
Sunday.
Yes, Bishop atatuombea.
Bana tusongee huko bana. Tusongee huko tupate.
Bishop, tupatie maombi mkali.
Leo sitaenda mambo mengi, tumekaa kwa kanisa sana.
Yes.
Nitaomba tu, itakuwa brief prayer.
Yes. Obvious tunakuanga tunayo.
Mungu tuongeze tunapofika nyumbani.
Mm.
Ni hiyo tu, amen.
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 Okay, sasa. So nyinyi mnaweza enda nini?
Pastor.
Ya, wacha sisi kuo, wacha kuo, lakini
Wacha mimi nibaki na Bishop. Yes. Yes.
Mpaka nisalimie bishop
tuko pamoja.
Asante.
kidogo hapa pastor
Bishop,
Karibu karibu brother.
kidogo.
Siku ingine tena.
Kabisa kabisa.
Yes.
Pastor. Lakini pastor hapo.
Yes.
Hapo pastor.
Wewe
Mbarikiwe sana.
Karibu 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 bana,
Sawa sawa.
utabaki nyuma.
karibu bana.
Mwami.
Yes.
Sawa sawa sawa.
Wewe utabaki nyuma.
Haya, asante.
Yes.
Asante sana.
Wacha mtu abaki nyuma kidogo. Mzee.
Una hakika hilo shamba halina shida?
Shamba halina shida, niko na title deed.
Haina shida. Mm.
Bibi yangu ni mtu wa kanisa, nitaenda kumwambia hata siku moja, Sunday moja nitakuja kwake.
Mm.
Na watoto wako maybe.
Sasa na watoto,
Watoto hawana shida, wako sawa.
uko na shamba kubwa sana.
Shamba ni kubwa.
Sasa Mungu atakubariki.
Karibu, Mungu atakubariki.
Sawa. Haya, sawa.
Karibu, karibu tena.
Yes, senda sasa.
Haya, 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 asante.
Yes, sasa asante. Haya, asante. Bishop.
Wacha tuende tu nao,
Bishop, lakini unajua ni huyu jamaa kuna pesa. Hii mwili atakuwa na huyu mtu anaweza kutupatia pesa mingi sana.
hata shamba tutaishi hata kwa shamba lake.
Tutaishi kwa shamba lake. Acha achina na
Wewe.